What's God's plan?
Nani anajua mpango wa Mungu?
We are giving up on the journey.
Tunakata tamaa kwenye safari.
We are giving up in our Christianity life.
Tunakata tamaa kwenye maisha yetu ya Kristo.
Because we are blind, we don't know God's plan.
Kwa sababu sisi ni vipofu, hatujui mpango wa Mungu.
And by nature, no human being, he can know God's plan about his life.
Na kwa asili, hakuna mwanadamu anaweza kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yake.
So who knows God's plan?
Nani anajua?
Who knows what God is planning about his life?
Nani anajua Mungu amepanga nini kuhusu maisha yake?
No one knows it.
Hakuna anayejua.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
No one knows it.
Hakuna anayejua.
No matter how many times you pray,
Haijalishi mara ngapi utakuwa unaomba, Unataka kuwa tajiri.
you want to become rich. If it's not the plan of God, you cannot be.
kama sio mpango wa Mungu, Hauwezi kuwa.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You may go even to the witch doctor.
Unaweza ukaenda hata kwa waganga Na hawawezi kukufanya kuwa tajiri.
and they cannot make you rich. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
We are fighting to pray.
Tunapambana kuomba.
Fighting to become rich.
Tunapambana kuwa matajiri.
Now Christian, they are after wealth as the solution But in the mind and the heart of King Solomon,
Wakristo sasa wapo kwa ajili ya utajiri kama suluhisho. lakini kwenye ufahamu na moyo wa Mfalme Suleiman,
we see the human foolishness
pamoja na ujinga wa kibinadamu, lakini
but he was very bright in the things of God,
alikuwa mwenye akili kwenye vitu vya kimungu.
Na ujinga wake wote wa udhaifu kwa kibinadamu, lakini hakuwa mjinga katika maarifa ya Mungu.
Yes.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why he asked you wisdom.
ndio maana Aliomba hekima.
When we read the book of Proverbs, we are seeing the wisdom.
Unaposoma kitabu cha Mithali tunaona hekima.
We don't see money there.
Hatuoni pesa pale.
We don't see riches there.
Hatuoni utajiri pale.
We are seeing the wisdom of God.
Tunaona hekima ya Mungu.
Lack everything.
Kosa kitu chochote.
But
lakini
don't try
usijaribu
to escape the knowledge of God.
Kukwepa maarifa ya Mungu.
That the only thing can stand for you.
Kitu pekee kinachoweza kukusimamisha.
Because by the way, no one knows God's plan.
kwa sababu hata hivyo Hakuna anayejua mpango wa Mungu.
But you are too much in effort in praying about wealth.
Lakini umejikita sana kwenye kuomba kuhusu utajiri.
There are some things I say, there are some things as a Christian it's very shameful to pray.
Unajua kuna vitu kama Wakristo ni aibu sana kuviomba.
God make me rich.
Mungu nifanye kuwa tajiri.
So after being rich,
kwa hiyo baada ya kuwa tajiri sasa,
there are some prayer.
Kuna baadhi ya maombi
you can go before and pray.
Huwezi kwenda mbele za Mungu kuyaomba.
Do you know riches is trouble also?
Unajua pia utajiri ni matatizo pia.
Did you know it?
Unajua hiyo?
The riches is trouble.
Utajiri pia ni matatizo.
Ask all richest people, they will tell you.
Waulize matajiri wote watakwambia.
Some of riches, they are using drugs.
Baadhi ya matajiri wanatumia madawa ili waweze kulala.
to sleep Praise the Lord.
Sifu Mungu.
Just to sleep.
Kulala tu.
They are using drugs.
Wanatumia madawa.
Praise the Lord.
Sifu Mungu, haleluya.
So as a Christian,
kwa kama Wakristo,
we don't know God's plan
hatujui mpango wa Mungu Kuhusu maisha yetu.
about our life. Who knows God's plan?
Nani anayejua mpango wa Mungu?
No one.
Hakuna.
Who knew that after God allowing devil to destroy everything that Job has?
Nani alijua kwamba baada ya Mungu kuruhusu shetani aharibu vitu vyote ambavyo Ayubu alikuwa navyo?
Who knew that God is going to bless him again?
Nani alijua kwamba Mungu ataenda kumbariki tena?
Even Job himself did not know it.
Hata Ayubu mwenyewe hakujua.
You can see it.
Unaweza kuona sasa.
So nobody knows God's plan.
Hakuna yeyote anayejua mpango wa Mungu.
No one knows.
Hakuna anayejua.
That's why among the things that is very important to maintain,
ndio maana kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuvitunza,
to keep being deep in him.
Kuendelea kuwa zaidi kwa Mungu.
Deep in him.
Kuwa zaidi kwa Mungu.
If you are, you are.
Kama wewe ni wewe tu.
If you are, you are.
Kama ni wewe ni wewe tu.
No man can turn.
Hakuna anaweza kubadilisha.
Because God is more powerful when you want to fulfill his plan.
Kwa sababu Mungu ana nguvu sana anapotaka kutimiliza mpango wake.
He's more powerful.
Ana nguvu sana.
No man can change.
Hakuna mtu anaweza kubadilisha.
No man can stop God to do something for your life.
Hakuna anaweza kumzuia Mungu kufanya kitu kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You don't know God's plan.
Hujui mpango wa Mungu.
You don't know.
Hujui.
But there are some people, they sing God is good all the time. In the same song, they give on the journey.
Kuna watu wanaimba Mungu ni mzuri wakati wote, lakini kwenye wimbo huo huo wanakata tamaa kwenye safari.
If you don't know God's plan about your life,
Kama hujui mpango wa Mungu kwenye maisha yako,
relax in his relationship.
tulia tu kwenye mahusiano yake.
There was a people they don't have any think about riches,
Kulikuwa na watu hawakuwahi kuwaza hata kidogo kuhusu utajiri, lakini Mungu amewafanya kuwa matajiri.
but God will make them. There are some people, they work hard
Kuna watu walifanya kazi kwa nguvu ili wawe matajiri, walikufa maskini,
to become a rich. They died poor. They remain with a story.
walibaki na historia.
I want this nation.
Nilienda kwenye taifa hili, nilienda kwenye taifa hili, nilienda kwenye taifa hili, lakini aliishia maskini.
I want this nation. I want this nation. But he ended up poor. So meaning, there is no human effort that can make you to become rich.
Kwa hiyo maana yake hakuna jitihada za kibinadamu ambazo zinaweza kufanya wewe uwe tajiri.
No.
Hakuna.
But at least as a Christian, we know one thing, that God, he has a good plan for us.
Lakini angalau kama Wakristo tunajua jambo moja, kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yetu.
So if you know God, just by knowledge, you know God, he has plan for me.
Kwa kama unajua Mungu kwa maarifa tu, unajua kwamba Mungu anao mpango na kwangu.
Even if you don't know which kind of the plan,
Hata kama hujui haina upi ya mpango,
just relax and be patient.
tulia tu na kuwa mvumilivu.
The end of God is so mighty.
Mkono wa Mungu una nguvu sana.
You can be like the way he wants you to be.
Unaweza kuwa kama jinsi yeye anavyotaka uwe.
No man can change it.
Hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha.
He can transform a man at his own time.
Anaweza kumbadilisha mtu kwa wakati wake mwenyewe.
Who knows God's plan?
Nani anajua mpango wa Mungu?
Even if you don't know.
Hata wewe hujui.
Do you know there are some people, some of you, you were born not to become rich, but to become a richest in wisdom.
Unajua kuna watu, kuna baadhi yenu hamkuzaliwa ili muwe matajiri, lakini mlizaliwa muwe matajiri kwa hekima.
So there are some of you, God, he put you wisdom.
Kuna baadhi yenu Mungu
Even if you pray to have the things of the Lord, you cannot have.
ameweka hekima, hata ukiomba kuwa na kupata vitu vya ulimwengu hauwezi kuwa navyo.
But God, he put wisdom in you.
Lakini Mungu ameweka hekima tu ndani yako.
You see, richest people, they want your advice.
Unaona watu matajiri wanaenda kupata ushauri.
They want advice. He has a good advice. That person.
Ana ushauri mzuri, yule mtu ana ushauri mzuri.
Praise God. When you are talking to somebody, someone is getting healed.
Msifu Mungu. Unapozungumza na mtu, huyo mtu anapata uponyaji.
You have seen some people, they're saying, me, I'm advising people, they are succeeding, but me, I don't succeed.
Ushawahi kusikia tu kuna watu wanasema mimi nawashauri watu wanafanikiwa lakini mimi sifanikiwi.
When he's advising people, they are succeeding, but him is not succeeding.
Anapowashauri watu wanaenda kufanikiwa, lakini yeye mwenyewe hafanikiwi.
So what's the problem?
Kwa tatizo ni nini?
He was born to become a blessing
Alizaliwa ili aje kuja kuwa baraka kwa ajili ya wengine.
to others. So in the life that you have,
Kwa kwenye maisha ambayo unayo, upo kwenye safari, usichukuliwe kwa shauku za kibinadamu.
you are in the journey. Don't be taken by human desire. Even if you use your own energy,
Hata kama utatumia nguvu,
you don't know the plan of God.
hujui mpango wa Mungu.
You don't know the plan of God.
Hujui mpango wa Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So no one knows God's plan.
Kwa hiyo hakuna mtu anayejua mpango wa Mungu.
Sometimes we should not bother ourselves
Wakati wengine hatupaswi kujisumbua wenyewe
to pray the prayer that we know that if we don't know what the plan of God upon our life.
kuomba maombi ambayo hatujui mpango wa Mungu kwenye maisha yetu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
God also, we know that he has a good plan. Yes. He has a good plan.
Mungu ndio ana mpango mzuri, ana mpango mzuri.
He has a good plan. Remain there. God has a good plan.
Bakia hapo hapo kwamba Mungu ana mpango mzuri.
Nothing God cannot do in your life.
Hakuna kitu ambacho Mungu atofanya kwenye maisha yako.
If you're a Christian, you know nothing is impossible to our God.
Kama Mkristo unapaswa kujua kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu.
So the better thing in your life, not to search for the wealth.
Kwa kitu bora kwenye maisha yako sio kutafuta utajiri.
The wealth that you are searching through using your too much energy,
Utajiri unaotafuta kupitia nguvu nyingi, utajikuta mwenyewe
you will find yourself in strong cage.
Strong cage.
Gereza lenye nguvu,
And there, you can't come out from it.
na huwezi kutoka kwenye ile gereza.
The pressure will come there.
Pressure itakuja,
Heartbreak there. Out of things that's taking place there.
vitu vingi vitachukua nafasi, msongo wa mawazo.
Stress. But if you allow, even if you don't know God's plan upon your life,
Lakini kama ukiruhusu, hata kama hujui mpango wa Mungu kwenye maisha yako,
if you choose to live the relaxation life,
kama ukichagua kuchagua kuishi maisha ya utulivu,
what God wants you to have, you will have.
kile Mungu anachotaka uwe nacho utakuwa nacho tu.
You have. No matter how time it will take.
Haijalishi muda gani utachukua, lakini
But nothing is coming from God can delay.
hakuna kinachotoka kwa Mungu kinaweza kuchelewa.
Nothing.
Hakuna.
That's why, in order to be patient,
Ndio maana ili kwamba uweze kuwa mvumilivu,
we must kill our own plan
lazima tuue mipango yetu wenyewe, ili kwamba Mungu,
so that God, He can take control.
ili achukue nafasi.
Do you know that God has planned for you?
Je, unajua kwamba Mungu ana mpango kwenye maisha yako?
Yes, it is written.
Ndio, ndio.
God, He has a good plan for you.
Ndio, Mungu ana mpango mzuri kwako.
Even if you don't know which kind of the plan,
Hata kama hujui aina gani ya mpango,
remain that God, He has a good plan for me.
bakia kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yangu.
What matters, not to have money, but to have God in your life.
Kinachojalisha sio kuwa na pesa, bali kuwa na Mungu kwenye maisha yako.
What matters to a Christian?
Kinachojalisha kama Mkristo sio kuwa na pesa.
Not to have money. Maybe we may have a different understanding
Labda unaweza ukawa na ufahamu tofauti kama mtumishi wa Mungu.
as a man of God. We may have a different understanding.
Tunaweza kama watumishi wa Mungu tunakuwaga na lakini kutokana na uzoefu wangu mimi kwenye kutembea na Mungu
But according to my experience in walking with God in this year that God helps me,
kwenye miaka hii ambayo Mungu amenisaidia, nimetambua hakuna
I realize nothing is the best above a man of holding God.
kilicho bora kwa mtu aliyemshikilia Mungu.
Nothing. Nothing is above
Hakuna kilicho juu
your relationship with God.
mahusiano yako na Mungu.
Nothing is above it.
Hakuna kilicho juu ya mahusiano yako na Mungu.
He has a good plan, remain there.
Ana mpango mzuri, baki hapo, usijisumbue mwenyewe.
Don't bother yourself. Even if you complain, if God not make you rich, you cannot be rich.
Hata kama ukilalamika, kama Mungu hawezi kufanya kuwa tajiri, huwezi ukawa tajiri.
You cannot be rich.
Hauwezi ukawa tajiri.
Even if you go to any man of God, any prophet,
Hata kama ukienda kwa nabii yeyote, kwa mtumishi wa Mungu yeyote, nabii yeyote,
he can give you everything.
anaweza akakupa kila kitu.
He can give you any chicken anointing
Anaweza akakupa hata upako wa kuku
to become a rich.
ili uweze kuwa tajiri.
You cannot become.
Huwezi kuwa tajiri.
What is more value
Cha thamani zaidi
is to know I have a true God whom I worship.
ni kujua kwamba nina Mungu wa kweli ninayemwabudu.
Our satisfied must be
Utoshelevu wetu lazima uwe
in worshiping God.
katika kumwabudu Mungu.
But if you think about tomorrow, do you know tomorrow?
Kama unawaza kuhusu kesho, je, unaijua kesho?
Do you know tomorrow? You know nothing about tomorrow.
Unaijua kesho? Hujui kitu kuhusu kesho.
Other things, leave it.
Vitu vingine viache,
You will bother yourself.
utajisumbua mwenyewe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.